Mtazamaji, sijui kama unafahamu mchakato wa kuasili mtoto humu nchini, ukipenda adoption. Mwaka 2019 serikali iliweka kisiki, ukipenda kizuizi cha ghafla kuhusiana na utaratibu wa kuasili hadi Wizara ya Masuala ya Kijamii itakapotoa mwongozo rasmi wa kudhibiti utaratibu wa kuasili ama adoption, kuasili watoto humu nchini haswa kutoka kwa raia wa kigeni. Mwezi wa Novemba, mataifa kote ulimwenguni huadhimisha watoto wanaoasiliwa, huku wa Kenya wakiendelea kuhimizwa kuasili watoto ili kuwatoa kwa vituo vya kutunza watoto mayatima. Watoto ama huu ndio mjadala katika kipindi Kioo cha Hoja jioni ya leo, nikiwa na wageni Frederick Mutinda ambaye ni mkurugenzi wa miradi kutoka shirika la Catholic Relief Services. Mtazamaji, vile vile nitakuwa na Eunice Wafula, huyu ni mzazi aliyeasili na kwa njia mtandao. Vile vile nitaungana na Mutero Njama, huyu ni mshikamana kutoka shirika la Change Trust Adoption ambalo ni mojawapo wa mashirika sita humu nchini ya kuasili yaliyosajiliwa. Karibuni sana wageni wetu. Na mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, vile vile kutoka maeneo ya mjini nitakuwa na mwanahabari mwenzangu Rebecca Muiruri Mulure, kidogo anajiandaandaa, lakini moja kwa moja tuanze kipindi chetu. Karibu sana. Haya, tutakuwa tunaanza hapa, tutaanza kwako, wewe ndio uko karibu Bwana Frederick, tuambie tunapozungumza kwamba wewe ni mkurugenzi wa miradi katika kituo cha Catholic Relief Services, tueleze pengine mnafanya mambo gani hususan kuhusiana na swala zima hili. Najua mna mambo mengi ambayo mnafanya, lakini kuhusiana na swala la leo, kuasili watoto ama adoption, tunajua sio njia rahisi. Sijui kama Mkenya yeyote yule ambaye ako na mtoto wake, yeye amemzaa wa damu yake, atajitokeza achukue mtoto ambaye si wake, aanze kumtunza, amsajili awe wake. Basi tuambie nyinyi mnahusika vipi?
Asante sana Wakesho kwa kunipatia fursa hii. Nafikiri katika shirika la Catholic Relief Services tuko na mradi mmoja ambao waitwa Changing the Way We Care, ama mbinu mbadala wa malezi, mbinu mbadala wa ulezi wa watoto. Katika mradi huu tufanya kazi kwa pamoja na serikali ya Kenya, Department of Children's Services na ile council nyingine yaitwa National Council for Children's Services, kuangalia ni mbinu ipi twaweza kuwa na mifumo zaidi ya kuwatoa watoto katika zile nyumba za ambazo zinaitwa nyumba za watoto mayatima ili waweze kulelewa katika mazingira ya familia. Na mojawapo hizo njia ni hili huu mpangilio wa adoption, ambapo tufanya kazi karibu na serikali na pia mashirika mengine ya kijamii kuweza kuhamasisha watu kwamba yule ambao yuko tayari kumpokea na kumlea mwana kama mtoto wake katika jamii yake ama familia yake, ni njia zipi anaweza tumia ili kuweza kujisajili kupata yule mtoto. Kwa hivyo tufanya kazi pamoja na serikali na mashirika mengine ya kijamii, na tuwashukuru sana kwa sababu pia ya wafadhili wetu ambao wanatusaidia kuweza kuendeleza huu mpangilio pamoja na serikali, ikiwapo pia ni shirika la USAID mojawapo.
Bila shaka tutakuwa tunazungumzia ni mikakati hii ipi hii ambayo haswa mtu anastahili kufuatilia kwa karibu ili aweze kufanikiwa pengine kumtoa yule mtoto kutoka kituo cha mtoto yatima hadi awe sasa mtoto wake. Tuje kwako Eunice, wewe ni mzazi. Kwanza kabisa kongole, manake sio wazazi wengi ambao wako vile vile na huo moyo, sijui kama utakubaliana na mimi, lakini vile vile tuambie pengine wewe ilikuwaje, ni nini kilichosababisha wewe mwenyewe ukawa sasa ni mzazi ambaye uliafikia kwamba nitamwasili mtoto, nitakuwa na mtoto nimsajili, pengine ilifikia wapi na mchakato ulikuwaje?
Kuasili ni kuadopt.
Kuadopt, tunazungumzia adoption hapa.
Kuasili ni kuadopt.
Naam.
Kuasili ni decision tuliamua, ni uamuzi tuliofikia kama jamii tulipokaa miaka kadhaa baada ya kuoana na hatujapata mtoto. Unajua ukishakaa miaka kadhaa kitu ya kwanza unafanya kwenda hospitali. So unaenda hospitali, kuna kazi mingi inaendelea huko kwa hospitali, zingine uchungu sana. Miaka kadhaa bado hakuna kitu imefanyika.
Naam.
Basi tukaona kama unaendesha gari alafu upate pothole, haurudi nyumbani, unaendelea na mwendo. Sasa ndio tukaamua kwenda kwa hii kuchukua kwa kuasili mtoto Kwa sababu tulikuwa tunahitaji mtoto.
Tunazungumza wewe na mume wako, sio?
Mimi na mume wangu.
Naam.
Mimi na mume wangu.
Naam.
Sasa tulikuwa tunahitaji mtoto na kuna watoto wahitaji familia.
Kweli kabisa.
Na ni wengi huku nje. So kuna watu wengi wanahitaji watoto na kuna watoto wengi wanahitaji familia, na sasa wote wanafaa wakutane na wawe jamii moja, na hakuna tofauti ya mtoto aliyeasiliwa na ule aliyezaliwa.
So dakta kabisa, utakuwa unatueleza mchakato ulikuwaje na ilikuwa lini, mwaka upi pengine. Sasa naarifiwa kwamba Beki yuko tayari pale katikati ya jiji.
Sawa sawa.
Beki, kwanza kabisa karibu kwenye kipindi, natumai hujambo. Tuambie hapo mjini wanasema nini? Wanaweza wao wenyewe wakaasili mtoto, wanafahamu taratibu wa kumwasili mtoto humu nchini?
Asante sana Wakesho, nitakuwa nikiwauliza hayo sasa hivi. Lakini kama kawaida watu walioko nyumbani tuna swali ambalo tunakuuliza kwenye mitandaoni. Tunauliza leo, tunauliza je, unafahamu taratibu za kuasili, yani adoption? Je, unafahamu taratibu za kuasili mtoto nchini? Na ningependa utume maoni yako kwa nambari 22155. Hizi ni jumbe fupi ambazo tutakuwa tukisoma hapo baadaye, na pia utueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na kuasili, yani adoption. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kuasili? Na hivi sasa naungana moja kwa moja na mfanyabiashara hapa, naomba kuongea na wewe. Karibia tu hapa, karibia kidogo, ndio anafunganya virago hapa kazi kidogo. Jina lako?
Mi naitwa Esbon Kamau Frederick.
Esbon, naomba uvalie mask tukiongea. Sawa bro, hapo sasa. Haya, sawa. Esbon, nieleze wewe unaweza kuadopt mtoto?
Ya, naweza nikiweza naweza adopt mtoto juu mtoto kusaidia mtoto sio mbaya juu saa ingine hana mama hana wazazi. Sasa naweza saidia nikiwa na uwezo.
Wewe unaelewa zile taratibu, unaelewa process ya kuweza kuadopt mtoto hapa nchini?
Sielewi mzuri, lakini kuadopt ni kukaa na mtoto wa sio wako. Naenda kwa serikali nasema huyu mtoto naweza kaa na yeye, kitu kama hiyo. Yes.
Sasa umesema unaweza, lakini ni nini ambacho kinakuzuia kuweza kumchukua mtoto?
Financially juu huyu mtoto mpaka akule asome na mambo ingine avae, hiyo sasa ndio inaweza leta shida. Yes.
Lakini swala ambalo unaona linafaa kufanyika, watu wanafaa waadopt watoto, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na adoption?
Watu ni mzuri, wale wanakaa mzuri, ni mzuri kuadopt mtoto na kumlea. Ndio viongozi wa kesho, kitu kama hiyo.
Asante sana.
Yes, asante.
Asante. Haya, asante. Wakesho niko na wengine hapa, naomba karibie kidogo. Jina lako?
Kwa majina naitwa Matthews Amsterdam.
Matthews, unaelewa process ya adoption?
Kidogo tu, si kwa undani vile. Niwie radhi naweza jieleza kutumia kimombo. What entails adoption is that first of all you have to go through the paperwork, which involves the proof that actually the parents of the child in the case are inexistent, or let's say in simpler terms, they are deceased. And also, as the adopting family, you have to prove that you're able to take care of this child.
Of the family. Lakini sasa ndio nauliza hiyo paperwork ambayo unaongelea kwamba kuna paperwork ambayo inafanyika, wewe umeelewa hizo processes vizuri? Nieleze.
Kwa undani sidhani.
Hiyo paperwork inatoka wapi? Inatoka kwa ofisi gani?
It should be something involving children affairs. I don't know the exact ministry, but it should be somewhere around there. Yeah.
Wewe binafsi unaweza kuadopt mtoto?
Yeah, siwezi kataa kuadopt mtoto manake wajua pasipo kuwa na ule mfumo ambao kuna mzazi kwa maisha ya mtoto hawezi kuwa kuelewa kuwa chini ya mzazi inamaanisha nini, na pia maadili mengine yanapitishwa kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Sasa mtoto asipokuwa katika familia hataelewa kuwa na ulezi bora inamaanisha nini kwa kindani. Aha.
Asante sana kwa maoni yako. Ningependa kuongea. Jina, naomba uvalie maski, acha niongee na huyu bro hapa kwanza. Jina lako?
Dennis Ambetsa Caesar.
Aha. Dennis, unaelewa process ya ile adoption? Unajua kuasili mtoto, ile kuadopt mtoto, unaelewa hiyo process?
Ya watoto.
Adoption ya watoto. Saa hii watoto wamefunga shule, ifai warandarande tena, ifai waachiliwe sana, inafaa wakae kwa nyumba.
Mi namaanisha adoption, unajua ile ambayo unachukua mtoto, unaenda pale unapata legally, unamchukua unasema sasa huyu ni mtoto wangu, nitakuwa nikiishi na yeye, anachukua jina lako, anakuwa sasa ni mtoto wako, unamchukua kama mtoto wako. Unaelewa hiyo process?
Oh, hivyo ni vizuri. Bado pia unajua hivyo ni kama bado Mungu anaona ukisaidia. Hiyo ni usaidizi na bado Mungu atakubariki kuadapt, kuwasaidia.
Okay. Kwa hivyo wewe unaweza kuadopt mtoto.
Naweza omba kila mtu akifuata hiyo process naweza kuwa sawa sana, kuwasaidia ili wengine wasijiunge na group mbaya, wezi, wasichana wasitembee, wasiharibike, watoto wa shule kwanza saa hii.
Wachukuliwe angalau wapatiwe malezi. Asante sana kwa maoni yako. Wa mwisho hapa niongee naye, jina lako? Wacha nitakushikia microphone. Jina lako?
Naitwa Patrick.
Aha, Patrick. Hivi leo kwenye Kioo cha Hoja tunaongelea mambo ya adoption kwa asili, ile kwa adopt watoto. Sijui kama wewe unaelewa, wewe unaweza kuadopt mtoto?
Yeah, naweza kuadopt mtoto lakini nalingana adopt mtoto kama sina watoto, lakini kama niko na watoto hakuna haja. Yes, lakini kuadopt mtoto pia unaweza adopt mtoto kama maybe mtoto akona, wampata mtoto mwingine akona shida pahali yako, ukimchukua lazima pia ufuate sheria so that ukuwe na huyu mtoto kama mtoto wako.
Unafikiria hiyo process iko na utaratibu huo una urahisi upi hapa Kenya? How easy is that process here in Kenya? What do you think about it?
Okay, sijawahi adopt mtoto lakini najua ukifuata utaratibu ya kwamba si rahisi, kwa sababu upate mtu ukiadopt mtoto unaweza pata kwamba baadaye mwingine anaanza complain, lakini the procedure is lazima uende ujiandikishe kwa serikali, mpewe stakabadhi zote ya kuruhusu ili ukuwe na huyo mtoto. Hiyo ndio sheria ambayo inafaa.
Inatumika. Asante sana kwa maoni yako. Basi Wakesho umesikia Wakenya. Kuna wale ambao wanaofahamu kidogo kuhusiana na utaratibu huo wa kuasili watoto, lakini wengi wanasema inahusisha makaratasi mengi. Najua wageni watakuwa wanatueleza haya makaratasi mengi ni yepi ambayo lazima yahusishwe ili tuweze hiyo process, utaratibu huo uweze kukamilika. Na sijui wewe wa kesho unaweza kuadopt mtoto?
Bila shaka Beki, ni swala nyeti hilo, na mimi mwenyewe nitasema kwamba ikiwa imebidi, imefika kiasi kwamba huyu mtoto kweli naona kwamba ni mtoto amefikia kweli ni yatima kwa mfano, na nimeona kweli huyu mtoto anahitaji ule usaidizi, basi sina budi mimi nitamchukua ule mtoto na nimlee kama mtoto wangu mwenyewe. Lakini sasa hapo kwa mchakato pia mimi nataka nielimishwe hapa na washikadau, pengine nitapitia mchakato upi iwapo ni kitu kitatokea kesho, basi Beki nisije nikaachwa kwenye mataa. Sijui wewe vipi?
Mmoja hapa amesema angeadopt lakini ako na watoto tayari. So ningependa kujua kwamba tuelezwe, ukiwa na watoto wako ni vizuri bado kuweza kuchukua watoto uweze kuwalea ambao si wako. Na ukiwa pale nyumbani na umefanya ile adoption, umechukua watoto, unafanya foster care ama adoption, ningependa utupatie maoni yako, imekuwa vipi? We ni mtoto ambaye ulikuwa adopted na labda ulisaidiwa ama ulikuwa adopted kwa familia na hivi sasa unaweza kutueleza experience yako. Naomba ututumie jumbe zako kwa nambari 22155 na tutaweza kusoma. Wakesho kwako.
Naam, asante sana Beki. Bila shaka mtazamaji, endelea kuwasiliana nasi. Huyo ni mwanahabari mwenzangu Beki Muiruri, tutakuwa tunarudi kwake tena baadaye kidogo, lakini kabla tuelekee kwake, hatukuwa tumezungumza na mgeni wetu Muteru Njama ambaye tunaungana naye kwa njia ya mtandao. Muteru, natumai unanisikia, unanipata kabisa. Pengine tueleze tunaposema kwamba wewe ni mshikamana katika hili shirika la Change Trust Adoption, nyinyi haswa mnafanya yapi? Pengine mlianza lini? Kwa kifupi tu tueleze kuhusiana na hili shirika lenu.
Asante sana na kusikia vizuri. Shirika la Change Trust Adoption limekuwa likifanya kazi miaka 10 sasa, na tulianza shirika la Change Trust linafanya masuala mawili kuhakikisha Wale watoto ambao wako kwenye hawana wazazi wao, wako kwenye hizo nyumba za tunaita children's home, wanapata kuishi kwa jamii, na wale wengine ambao wako hawana jamii lakini bado hawajaingia, tutafute njia zao kuishi kwa jamii bila kuingia kwa hii miji ama hizi nyumba za kuweka watoto. Halafu kazi ingine tunafanya ni kuhusu sheria zinazohusu watoto. Sheria yoyote inayohusu watoto, kama ni sheria ya watoto wenyewe, sheria ya kukinga watoto kutoka madhara yoyote ya kijamii, sheria ambazo zinasaidia watoto kuwa shuleni, sheria ambazo zinasaidia watoto, afya ya watoto. Kila sheria ambayo inahusu ama inagusa mambo ya watoto. Kwa hivyo tunaandika sheria, tunasaidia uandishi wa sheria, tunaongea na wadau, watu wa serikali, tunasikia vile hizo sheria ama sheria zozote zingine zina affect watoto.
Haya, bila shaka mwezi Novemba ukiwa ni mwezi ambapo tunaadhimisha siku ya watoto ama watoto wanaoasiliwa, wanaolewa katika mazingira hayo, bila shaka tutakuwa tunafahamu ni vipi kurahisisha baadhi ya hizi michakato ili watoto waweze kulelewa katika mazingira ya kifamilia. Turudi hapa, mlisikia maoni pale kutoka kwa Beki ya wananchi Frederick. Wengine wanasema ndio, lakini ile ndio ni kama haijitokezi kabisa kabisa. Wakenya hao wenye utu kweli kweli, wengine hawafahamu. Sijui ni nini ambacho umedakua kutokana na kauli zile.
Asante sana Wakesho, na nafikiri tukiwasikiza wananchi pale katika mji wakiongea, ni dhahiri ya kwamba wengi wao bado hawajalifahamu kabisa ili swala nzima la kuwasili watoto. Na tumemsikia mmoja pale akisema kwamba mimi niko na watoto, hakuna haja ya kuwasili mtoto. Na hiyo ni dhana ambayo imekuwa katika jamii kwa muda mrefu. Na jambo moja ambalo tunafaa kufanya ni kuendelea kuhimiza jamii wajue kwamba ukosefu wa watoto sio tu sababu ya kufanya uwasili mtoto. Kuwasili mtoto inafaa kuwa katika ule upendo. Hata unaweza kuwa na watoto 10, lakini useme kwamba mimi katika nyumba yetu tuko na kiti kimoja zaidi ama tuko na viti viwili zaidi, na tumefanya uamuzi kama bibi na bwana kuweza kuwasili mtoto, lakini lazima kwanza ufikirie na muweze kujaliana vizuri na kuamua kwamba ni vizuri tuwasiliwe mtoto, kwa sababu unajua ukishamwasili mtoto ni ile tunaita permanent and irreversible. Kwa hivyo yule ni kama mtoto wako wa kibiolojia, hawezi badilisha. Kwa hivyo ni jambo la maana watu waendelee kujua ni kwa sababu gani ambao unaweza asili watoto. Na wengine wamesema pale kwamba oh, njia ni ndefu, paperwork ni kuna paperwork mingi. Lakini hata pia wewe kama wewe sasa hivi ukapata ule ujauzito, utachukua miezi 9 kabla uweze kumzaa yule mtoto. Then kabla uanze kuona ule mtoto akikimbia itachukua kama mwaka ama miaka 2. Tukipiga hesabu ni miaka 3. Lakini wewe wataka uende upate pale mtoto wa miaka 3 yuko pale, unasema mtoto ni smart, lakini wataka umpate kwa wiki ama mwezi moja. Lazima pia tuweze pia kuangalia pia mpangilio, kwa sababu pia ni uamuzi ambao unafanywa ambao utaaffect yule mtoto maisha yake yote, na pia wewe jukumu ya huyu mtoto unajua maisha yake yote mpaka utu uzima wake atakuwa anakuita wewe kama mzazi wake ama mwangalizi wake. Kwa hivyo ni lazima huo mpangilio ukuwe, na pia kuangalia pia nani ambao tunampatia mtoto.
Ukitaka cha mvunguni sharti uiname.
Shati nami.
Eunice, umesikia zile kauli kwanza kabisa, kabla tuje utueleze wewe ulinama vipi ndio ukapata kile kilicho mvunguni.
Yes.
Tueleze, umesikia Wakenya wengine wanasema mchakato ni mrefu sana, mimi niko na watoto tayari, kwa nini basi ni mwasili mtoto? Wengine, kuna mwingine ni kama kidogo hata haelewi hii adoption haswa ni nini mpaka umfafanulie. Hii ndio hali halisi.
Kuna watu wengi najua wenye wako na watoto na wameongezea, na huyo mtoto anakuwa mmoja wale wengine. Umepata vijana watatu na hutaki kujaribu mara nne tena, utapata kijana mwingine na unataka msichana ama wasichana on the other hand. So pia unaongezea sasa ule msichana. Najua watu kadhaa wenye wamefanya hivyo. Na kuasili ni njia badala ya kupata mtoto. Kuna pia unaweza fanya hiyo permanent Adoption. Lakini pia kuna fostering na kuna guardianship.
Naam. Pengine ukitofautisha kidogo tu.
Sasa najua mwenzangu Muteru atatuambia vizuri hizo, yeye ndio anajua utaratibu kabisa, lakini ile fostering ni temporary, unapatiwa 18 months lakini unaweza renew. So tuseme mtoto, umeona mtoto wa jamii, huko jamii kwenu wazazi wameshindwa, unaweza enda kotini na upewe temporary fostering. Ama kuna wale watoto mama zao wako jela, kuna wale watoto mama zao ni wagonjwa lakini wanaweza pona. Sasa wakati huo watoto wao badala ya kwenda kwa vituo ama nyumba za kulea watoto, wanaweza lelewa na jamii through fostering. So maisha yao inaendelea kawaida hata kama wamepatikana na ile hali. Guardianship on the other hand, unachukua ule mtoto achukuliwa, analelewa mpaka afike miaka 18. Sasa ukichukua mtoto as a guardian, sio permanent kama adoption. Adoption is ni kama kuasili, ni kama saa mtoto ulizaa, hakuna tofauti kabisa. Kwa sheria zote huyo ni mtoto wako. Lakini ule wa guardianship unamlea mpaka akifika miaka 18, sasa jukumu lako laishia hapo. Na pia hiyo ni njia badala.
Unamrudisha kwa wazazi wake
Anaweza rudishwa kwa wazazi wake. Sasa hiyo inaweza kuwa yatima.
ikiwa ni yatima kwa mfano.
Sasa ndio mtoto aasiliwe, lazima polisi wafanye kazi. Kuna kazi polisi wanafanya na ndio wanaripoti kuwa mtoto ako available for adoption. Sasa kuna wale watoto wenye wanadeclariwa not available. Sasa hao watoto wanaendelea kukaa kwa vituo na si vizuri kukuwa na watoto kwa vituo ama kwa barabara. Sasa sisi kama jamii tunafaa tutoe watoto wote kwa vituo, tuwapeleke kwa nyumba walelewe na wazazi. Sasa hao watoto hata kama hawako available for adoption, kuna njia mbadala.
Naam.
Wanaweza enda fostering ama wanaweza enda guardianship.
Haya, wewe kabla tuende mapumzikoni, pengine mtazamaji kidogo tusikie kutoka kwake Mutero Njama. Mutero, hebu tueleze, umesikia zile kauli pale za wananchi, sijui kama wanapokuja pale kwenu katika hapo Change Trust Adoption, mojawapo yale mashirika sita ulikuwa umenieleza ambayo yameidhinishwa. Kwanza kabisa, hebu tuambie ni kwa nini ni mashirika machache hivi ambayo yameidhinishwa humu nchini kuchukua hii fursa ya kuwaasili watoto? Ni kwa nini? Na nyinyi mlifuata kwani utaratibu upi miaka 10 iliyopita?
Asante sana. Vile kujiasilisha kufanya kazi ya adoption ni changamoto kweli, ni kazi kweli, kwa sababu serikali inampatia leseni nyinyi mkiwa watu wanamtrust, yani lazima wajue, kwa sababu mnafungulia watoto, mnapeleka watoto kwa nyumba za watu ambao serikali inataka kujua ni nani, inataka kujua ni nyumba nzuri, ni nyumba inaweza lea mtoto. Mtoto hataingia kwa hizo nyumba halafu ajipate amedhulumiwa ama ajipate baada ya miaka 10 hivi amepotea tena, amerudi nje na amelelewa akiwa kwa jamii. Kwa hivyo zile stakabadhi sisi hupeleka na ni za kila mwaka, si ati mwaka hiyo miaka 10 ilipita, ni kila mwaka lazima upeleke hizo stakabadhi tena. Kwa hivyo lazima wajue ni nani huyu anafanya kazi huko. Lazima tuwe na ile cheti ya polisi inaitwa Certificate of Good Conduct. Background yako, umesomea hii kazi, ndio usiwe wale wazazi wanakuja kuasili watoto ni watu pia, na wamekuja kwa roho nzuri, na hata kama tunajaribu kukinga watoto kutoka kudhulumiwa, lazima tufanye hiyo kazi kwa utu. Kwa hivyo serikali pia inaangalia hiyo utu, kwa sababu sisi ndio sura ya serikali. So hiyo kazi ya kujisajili ni kazi nyingi, ni kazi ngumu, na ndio unaona ni mashirika 6 peke yake. Halafu ni kazi ambayo haina tuseme mshahara ama pesa nyingi. Kwa hivyo Unategemea wafadhili mara nyingi. Pesa kama tunatoza pesa za kazi yetu, na ni pesa ambazo serikali imeweka iwe kiwango cha chini, kwa sababu watu wengi ambao wanapanga watoto au wana asili watoto wangependa kupata watoto wao wenyewe kama Eunice mwenzetu hapo kwa studio. Kwa hivyo kama tunafungulia maternity ama kujifungua kwa serikali inakuwa ni bila malipo, halafu mimi nikosa mtoto niwe nalipishwa fedha nyingi. Unaona hapo serikali inajaribu kuweka balance, ndio wale watu wanajaribu kupanga watoto ama kuasili watoto pia wapate ni kwa mizani iko fair, na watu wasipotee, kwa sababu watoto ni wengi wanahitaji jamii.
Haya, watoto ni wengi wanaohitaji jamii. Tutakuwa tunarudi hapo mtazamaji, kwa sasa tutaelekea mapumzikoni, lakini tukirudi mtazamaji, tutakuwa tunazamia swala hili kwa kina. Vile vile Eunice atakuwa anatueleza yeye mwenyewe kwa sasa mtoto wake ako umri upi na anapania kuwasili mtoto mwingine ama ako na wengine ambao wameasili. Bila shaka unaweza ukazungumza nasi vile vile kwenye mtandao, tueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na kuasili mtoto humu nchini. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kuasili mtoto humu nchini, na vile vile iwapo unafahamu taratibu za kuasili mtoto nchini. Unafahamu taratibu za kuasili mtoto humu nchini? Zungumza nasi kwenye mtandao wa Twitter @swakesho_ @KTNNewsKE, @RebeccaMuirore1. Vile vile unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa SMS kwenye nambari 22155. Salia papo hapo tuchukue mapumziko hayo.